Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa
Bwana Yesu, ninakusihi sasa kwa utukufu wako wa milele, shuka wasaidie watu wako, shuka wafungue watu wako, pepo waliozuia uzao, pepo wanaokamata watu msukule, in the mighty name of Jesus, I command you evil spirit, uliokalia njia zao, uliokalia maanga yao, uliokalia mashamba yao, uliokalia ofisi zao, uliokalia njia zao, roho ya maskini leleta utumwa ambaye amesababisha watu wako kupita pabaya, lipuka, ondoka, ondoka kwenye anga, in the mighty name of Jesus.
na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho. Karibu katika semina kubwa ya kufunguliwa na kuwekwa huru katika kanisa la Vuka Yordani. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe amepewa neema na Mungu kwa mara nyingine kukuletea semina ya neno la Mungu na kufunguliwa. Semina hii itafanyika katika kanisa la Vuka Yordani lililoko Arusha, Tanzania, kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2023. Kumbuka ni siku 4 za kufunguliwa na kuwekwa huru mbali na mateso na vifungo vya kila namna. Walete watu wote wanaosumbuliwa na roho za mizimu, miungu, majini, uchawi, roho za kukataliwa, laana, magonjwa sugu, wote watafunguliwa na wasioweza kutembea watatembea. Ndiyo, ni katika kanisa la Vuka Yordani lililoko KisongoWaya, Arusha, Tanzania. Semina hii itaanza saa 8 kamili mchana na kuendelea. Mawasiliano ni 0782 550 710 na 0745 489 440. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa.
Litukuzwe jina lenye.
Na kukaribisha wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao na sisi tulioko hapa, karibu sana.
I welcome the church on social media and the one in here. You're all welcome.
Waebrania 10 mstari wa 32 mpaka ule wa 38, Biblia imeandika hivi:
Hebrew chapter 10, verse 32 to 38, the Bible says,
lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlikwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu, pindi mlipotwezwa kwa mashtumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo. Maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali yenu, mkijua ya kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Hebu sema amina.
please say amen.
Kama unaandika, andika tunda la uvumilivu.
If you're writing down, please write the fruit of perseverance.
Hutoa matokeo ya majibu yale ambayo Mungu aliahidi.
It gives the answer of the promise of God.
Unapokuwa na tunda la uvumilivu,
Once you have this kind of a fruit,
husababisha kupata majibu ya yale Mungu aliyokuwa ameahidi kwako.
it's going to cause you to receive the answer of the promise that God have made upon your life.
Ukisoma katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 22 unapata ile tunda la uvumilivu.
If you read the book of Galatians, you're going to see that fruits of perseverance.
Inasema tunda la Roho ni
It says the fruit of our soul is love, peace, joy,
upendo, amani, furaha, uvumilivu.
Endurance.
Kwa hiyo uvumilivu ni tunda la Roho.
So endurance is a fruit of a soul.
Mungu ndani yake ana matunda.
God in him carries fruits.
Kwa mengine ungeweza kusema Mungu ndani yake unaweza ukaziona tabia zake.
In another word, you can say you can see the behavior of God in him.
Moja ya tabia za Mungu ni uvumilivu, kumvumilia mtu ama kuvumilia kipindi fulani.
One of the character of God is endurance. He can endure times or endure someone's behavior.
Najua yako mambo ambayo baadhi yetu Mungu ameyajibu na zaidi,
I know there are things among us that God have already given us answers and even more.
na wengine bado hawajajibiwa yale ambayo Mungu aliyaahidi
Some are still waiting to the answers of what God have promised them,
ama bado hayajatimia kwao.
or it have not yet manifested.
Lakini na habari njema, yote yatatimia kwako,
But I have a good news that all of it, it shall manifest.
yatatimia kwa utukufu wa Mungu.
It's going to manifest by the glory of God.
Jambo ambalo Mungu anakutahadharisha, umeanza kuwa na manunguniko.
The alert that God is giving is that you have started complaining.
Katika ile hali ya kungoja,
In the moment of waiting,
wamekuwa na manunguniko ambayo imesababisha kuwa na mzunguko wa muda mrefu bila kufikia kwenye hatima ama kwenye majibu yako.
people have been complaining in that time of waiting. It have caused them to turn around the situation for a long time.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kuna neno moja katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati,
There is one place in the book of Deuteronomy,
ile sura ya 2,
chapter 2,
ule mstari wa 2 na wa 3 nasema,
verse 2 and 3, it says,
Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini.
And the Lord spoke to me and said, you have been turning around this way for so long. Now turn back and face this side.
Manunguniko, wakati Mungu anapoahidi jambo, watu wengi wanashindwa kuwa na uvumilivu. Matokeo yake wanapoanza kunungunika, wanaharibu njia ya Mungu kutokufikia haraka kwenye yale ambayo Mungu anataka kuyatimiza.
When people are in waiting moment and they start complaining about what they are waiting, it's going to cause them to turn around the situation for so long because they can't receive the answer that they are seeking.
Ndio maana tunaporudi kwa Waebrania tulipokuwa tunasoma,
That's why when we go back to the book of Hebrew that we were reading a while ago,
ukiangalia ule mstari wa 35
if you go to verse 35,
inasema, basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu.
he said, do not throw away your courage because it have a reward.
36 anasema, maana mnahitaji saburi ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
36, it says, because you need perseverance, so when you do the purpose of God, you can receive the award.
Neno saburi ni uvumilivu.
The word perseverance is an endurance.
Mtu huyu ama kanisa hili tayari lina ahadi ya Mungu
This person or this church already have a promise from God.
ambalo Mungu amewaahidi juu ya jambo fulani katika maisha yao,
That God have given them this promise for their lives.
lakini kwa Kiswahili kingine hayajatokea ama hayajatimia kwa baadhi yao bado.
But in another sentence, this thing have not yet manifested.
Na hiyo ndio maana huyu mtu anaambiwa unahitaji uvumilivu.
That's why this person have been reminded, you need perseverance.
Na wakati huo unapovumilia, Mungu anasema kwenye neno lake ili kwamba uyafanye mapenzi ya Mungu.
And when you're in this situation of being persevere, you need to do the purpose of God.
Kwa hiyo maana Mungu amekupa ahadi, lakini bado anakupa kazi ya kufanya. Fanya na hiki, fanya ni huku unaendelea kumkumbusha, si kwamba hajui, anajua, lakini anakupa mambo mengine. Fanya hii, nilikuahidi hii ndio, lakini hebu fanya hii, fanya hii, fanya hii. Ukishafanya hivyo ndipo baadaye uipate ile ahadi.
So that means God gives you a promise, and afterward he gives you a task to do it. While waiting, do this and that. Once you do it diligently, he's going to come to fulfill the promise.
Mungu ameahidi jambo, kabla hajalitimiza
God has promised something. Before he performs it,
Anataka ufanye kazi yake.
He wants you to work for him.
Kwa mengine ni kama karibu na unapoendelea kufanya kazi yake ni kama huku anachelewesha kukupa ahadi.
It means once you're moving forward working for him, he's delaying the promise a little bit.
Anachelewa kukutimizia
He's been delaying to fulfill his promise, to what he promised you.
kile alichokuahidi. Alafu anakuambia yafanye mapenzi yangu.
And he tells you, do my will.
Kwa nini Mungu huwa anafanya namna hiyo?
Why do God do this?
Mungu anaangalia sana moyo.
God focuses so much in someone's heart.
Moyo wa mwanadamu
A heart of a mankind,
ndani yake una asili ya kwao.
it have a nature of a man.
Mungu kwanza lazima amtengeneze mwanadamu moyo wake.
God must mend the heart of someone first.
Ndio maana ukisoma kwenye Biblia kuna watu wengi ambao Mungu alijaribu kuwatumia na baada ya hapo wakaumiza watu wengine.
That's why when you read your Bible, God have people that God wants to use them, but they hurt some people in the society.
Mtu mwingine anaweza akajibiwa jambo kabla moyo wake hujatengenezwa akaharibu moyo wa watu wengine.
A person can receive the promise before his heart have been mended and end up destroying other people's hearts.
Kwa sababu mwanadamu ndani yake ana asili.
Because in any heart of a man, there is a nature of a man.
Ana asili ya kutakaga aonekane, ajulikane.
They have a nature of want to be seen, want to be famous.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu anachofanya akimpenda mtu,
So what God does once he loves someone,
anautengeneza moyo kwanza wakati tayari ameshampa ahadi.
he fixes the heart of this person after receiving his promise.
Anampitisha mahali hapo ili kwamba akishamaliza kumtengeneza moyo ndipo akija kumpa ile ahadi, ile moyo hautajitukuza, utamtukuza yeye aliyeutengeneza.
He's going to persecute this person for the purpose of mending the heart of this person. For once all of it is done, he's going to glorify God and not himself.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Kwa hiyo Mungu anahitaji sana uwe na tunda la uvumilivu.
Therefore, God needs you to have the perseverance.
Mtu yeyote mwenye uvumilivu
Any person that is persevere
anapokea ushindi mkubwa.
receive victory.
Mtu yeyote
Any kind of a person who is persevering
mwenye uvumilivu kwa kile ambacho anajua Mungu alimwahidi,
to what he is sure that God gave me this promise,
ama kile anachojua ndiyo maono yake au ndoto yake,
or to what he believed that this is my vision or my dream.
kabla ijatimia lazima apite kwenye kituo cha uvumilivu,
Before all of this come to pass, it must pass in this a situation called persevering.
na mwisho wa siku anapokea na Mungu anapata utukufu.
And at the end of the line, receive the promise and glory goes to God.
Unaona, Yesu ni kielelezo chetu.
You see Jesus Christ as our own example.
Petro wa pili sura ya 3
2 Peter chapter 3
ule mstari wa kusoma ni wa 15.
and verse 15.
Biblia inasema,
The Bible says,
nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu Yesu Kristo kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandikia kwa hekima aliyopewa.
like how our brother Paul wrote for you with the wisdom that he was given.
Naomba unisikilize.
Please listen this.
Kila unayemwona amekuwa wa thamani,
Every person you see that is become valued or honorable,
mtu huyo kuna mahali alipita akavumilia.
this person must have gone somewhere and endured it and overcome it.
Kuna mahali alipita akavumilia mambo magumu.
There is a challenge that he faced, but he was patient with it.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand?
Kila unayemwona leo mtu fulani amechanua,
Any kind of a person you see before you that is thriving and shining, or he being honored, have been uplifted.
ameheshimika, ameinuliwa, awaye yote anayemwona kuna mahali fulani alipita akavumilia hali hiyo,
Any kind of a person you see must have gone somewhere that it was very painful, but he endured it and overcome it.
ndipo akaja akapata ile ahadi.
And then he came and received the promise.
Na jambo hili watu wengi hawajuagi.
And this kind of situation, most people don't understand.
Watu wanatamani Mungu anaposema anangojea kesho litokee.
People want to see once God speaks today, tomorrow it manifesting.
Hautakuwa na kumbukumbu.
You won't even remember this.
Hata kama ni baraka utakuja kuziharibu,
Even if it's blessing, you're going to destroy them.
maana hauna kumbukumbu ya mahali ulikopita, ili ukizipata ni namna gani unaweza ukazitunza.
Because you don't have the memory of where God took you through this. So that when you receive the promise, you know how to keep it.
Kuna baadhi ya watu wamevumilia muda mrefu
There are some people that have been patient for a long time.
na wamekuwa wakinung'unika.
And they have been complaining.
Mungu anaambia acha kunung'unika, kaa kwenye tunda la uvumilivu wala usisitesite. Ile ahadi inakwenda kutimia haraka sana katika jina la Yesu.
God says, stop complaining, remain in persevering, and do not hesitate. The promise is on your way.
Haleluya.
Hallelujah.
Baada ya muda mfupi linakwenda kutokea kwako neno sawasawa na Isaya sura ya 32 mstari wa 7.
And after some time, it's going to happen to you according to Isaiah chapter 32.
Na kazi ya haki itakuwa amani, na mazao ya haki yatakuwa ni utulivu na matumaini daima. 18 anasema na watu wangu watakaa katika kao la amani
And the 18 it says, my people will dwell in the peaceful,
na katika maskani zilizo salama
in the safe homes,
na mahali pa kupumzika penye utulivu.
and in the place of resting that have peace.
Unakwenda kupata amani na furaha ambayo uliikosa muda mrefu, maana majibu yako yanakwenda kutokea.
You're going to regain the peace and joy that you lose, because God is going to come upon you.
Hebu mshangilie Yesu kama umeelewa.
Please clap for Jesus if you understand.
Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki sana.
Thank you for listening, and may God bless you.
Karibu katika semina kubwa ya kufunguliwa na kuwekwa huru katika kanisa la Vuka Yordani. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe amepewa neema na Mungu kwa mara nyingine kukuletea semina ya neno la Mungu na kufunguliwa. Semina hii itafanyika katika kanisa la Vuka Yordani lililoko Arusha, Tanzania, kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2023. Kumbuka ni siku 4 za kufunguliwa na kuwekwa huru mbali na mateso na vifungo vya kila namna. Walete watu wote wanaosumbuliwa na roho za mizimu, miungu, majini, uchawi, roho za kukataliwa, laana, magonjwa sugu, wote watafunguliwa na wasioweza kutembea watatembea. Ndiyo, ni katika kanisa la Vuka Yordani lililoko KisongoWaya, ArushaTanzania. Semina hii itaanza saa 8 kamili mchana na kuendelea. Mawasiliano ni 0782 550 710 na 0745 489 440. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa.
Oh, litukuzwe jina lenye.
Yale ambayo Mungu ameahidi anakwenda kuyatimiza.
To what God have promised you, He's going to fulfill it.
Anayatimiza kwa utukufu wake Mungu.
He's fulfilling it for His glory.
Ameniambia nikuambie yale aliyoahidi kwako anakwenda kuyatimiza.
He have told me to speak this to you. What He promised you, He's going to fulfill it.
Katika kumngoja dakika chache, muda mchache, uwe na roho ya uvumilivu.
In the very few minutes that is remaining, please be persevered.
Acha manunguniko.
Do not complain.
Kataa roho ya manunguniko,
Refuse the spirit of complaining,
maana hiyo ndio inazuia.
because that is your obstacle.
Na Mungu anaambia waombee watoto wangu amani,
And God is telling the man of God, pray for peace to my children,
wasiwe na manunguniko tena, maana nawaangalia kwa jicho la pekee.
for there no spirit of complaining in them.
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai,
Father, in the mighty name of Jesus, the living God,
wewe ni Mungu na ni mfalme juu ya wafalme wote.
you are the God and above king and kings.
Wewe ni Mungu wa miungu.
You are the God of above all gods and gods.
Neno lako limetujilia
Your word have come to us,
na watoto wako wamelisikia.
and your children have heard it.
Wameingia wakati mwingine manunguniko kwa sababu hawakujua hatima yao,
Some moments they went into complaining because they didn't know their destiny.
lakini wamesikia neno lako.
But they've heard your word.
Ninaomba kutoka sasa manunguniko yaondoke ndani ya mioyo yao.
I pray from this moment all the spirit of complaining to depart from their heart.
Wale waliozunguka muda mrefu
For they have been turning around for a long time
bila kupata majibu yao, maana umesema majibu yao unakwenda kuyatimiza.
without receiving their answers, but now you say you're going to fulfill your promise.
Nakataa manunguniko ndani ya mioyo ya watoto wa Mungu.
I refuse complaining in the heart of these people.
Roho ya manunguniko iliyovamia wana wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, achilia fahamu za mioyo yao
The spirit of complaining that have attacked the children of God. In the name of Jesus Christ, depart from the understanding of their heart.
na kukemea roho ya manunguniko, ondoka ndani yao.
I rebuke you, spirit of complaining. Depart away from them.
Na kutoka sasa natamka amani.
And from this moment, I declare peace.
Naomba juu ya amani nyingi ndani ya moyo wako
I am praying up for peace in your heart.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ,
Naachilia tunda la uvumilivu ndani yao,
I release the fruit of persevering in their heart.
maana umesema yote anayevumilia ndiye anayepata ushindi mkubwa.
Because you say whoever will be patient will have victory.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In the name of Jesus Christ, the living God.
Na chochote kilichowasonga watoto wako,
And anything that is surrounding their children,
na wafungua katika hicho, katika jina la Yesu.
I set them free from the situation in Jesus' name.
Wafungue katika hicho, ee Mungu, katika jina la Yesu.
Set them free from whatever is chaining them, Lord.
Na wafungua kila kifungo kilichofunga hatua zao,
I free them from any chain that is chaining their footsteps, that is blocking their destinies,
kilichozuia hatima yao, kilichowakatisha tamaa.
that have given them to give up.
Ninakiamuru kifungo hicho kiondoke ndani yao,
I command that chain to get out from their life.
jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Na wale waliofika mahali wakakata tamaa na kunungunika,
And to those that have reached the point of complaining and giving up,
rehema zako ni nyingi Mungu, ili watoto wako wasiangamie.
you're full of mercy, God. Please have mercy upon them.
Naachilia nguvu ya uzima ndani yao
I release the power of healing upon them
na nguvu ya matumaini mapya kwa imani
and the power of new faith in Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Go. 1, 2, 3. Out!
Toka kwa jina kuu la Yesu.
Mwisho.
Unayetufuatilia kupitia TV, kupitia YouTube, kupitia mtandao wote,
Come out. Get out.
Toka.
Demon. Hey!
Toka.
endelea kujiunganisha na ibada ya Mungu mahali popote unakotufuatilia. Ni saa ya kufunguliwa magonjwa sugu, ya kufunguliwa jambo lolote sugu. Jiunganishe na ibada mahali popote unakotufuatilia, na neema ya Mungu iko juu yetu sasa kutufungua kupitia mtumishi wa Mungu. Amen.
Macho.
Stand up.
Kuja hapa.
Come here.
Wewe nani?
Who are you?
Ndigitero.
Una kazi gani hapa?
Ndigitero.
Umekuja kufanya nini hapa?
Digitero.
Naramugaye.
Mchawi.
Jewe.
Mchawi.
Ntushobora.
Anaongea Kirundi. Njoo tutafsirie basi jitahidi.
Anasema ni jeshi.
Anasema ni jeshi.
Ni jeshi limo ndani yake.
Ndio jeshi liko huku.
Ndio.
Wewe ni jeshi.
Wewe uri gitero.
Umetoka wapi?
Wavuye hehe?
Kuzimu.
Aseme kuzimuni.
Kuzimu. Mmekuja kufanya nini kwa huyu mtu?
Come from Hades.
Waje gukora iki?
Uyu sishaka ko arongogwa.
Waje gukora asiolewe, asiolewe, asiolewe.
Yararongowe. Navyo shaka.
Mmekuja kumfunga ili asiolewe.
Ndio.
Ora.
Hawezi.
Ntushobora.
Hawezi.
Yararongowe ntushobora.
Alishaolewa yani. Hawezi kuolewa tena.
They came to break her marriage.
Kwa hiyo ndio wanamwachanisha ndoa yake.
Ndio.
Mna uhalali gani kuzimu na huyu mtu?
Mufise uburenganzira ubuhe mwe kuzimu?
Twakoresheje amatsi biwe.
Mufise uburenganzira ubuhe?
Urinde.
We ni nani?
Ni Yesu Kristo anataka kumfungua mtu huyu.
It's Jesus Christ.
Unamjua Yesu Kristo?
Do you know Jesus Christ?
Nakoresheje abansi.
Uramuzi Yesu? Uramuzi Yesu?
Hilo jeshi limekaa wapi kwenye mwili huu?
Mumva.
Wicaye hehe?
Mumva.
Aseme kaburini.
Kaburini. Na hapa kwa huyu mtu umekaa wapi?
Sitting in the grave.
Akuri aha naho kuri uyu muntu wicaye he? Wicaye he kuri uyu muntu?
Munda.
Wapi?
Munda.
Aseme tumboni.
Tumboni.
They're sitting in the stomach.
Mko wangapi tumboni?
Muri bangahe munda?
Turabansi benshi.
Ni maadui wengi.
Okay.
Hari abapfuye
There's so many enemies.
Ndio mmemwachanisha ndoa.
Waliokufa, waliokufa.
n'abariho.
Afunguliwe.
Let her be set free.
Afunguliwe.
Ndio.
Should be set free.
Gashaka kwigira akazoba gatunze, ngo kazoba gakore gakomeye, zovyara abakozi b'Imana.
Yaani atakuwa mwanamke mkubwa mwenye utajiri.
Yuuu.
Atatumikia Mungu.
Afunguliwe. Akawe wa thamani kama wewe.
Afungukwe, arekukwe.
Let her be set free and be value.
Sema moja.
Say one.
Sema mbili.
Say two.
Sema tatu.
Say three.
Get
Toka.
out! Amen.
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 Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Uko huru.
You're free.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Inuka. Inuka mwanamke.
Haguruka, haguruka.
Mami, jeshi limeondoka.
The army is gone.
Maagano yote
All covenant is be broken in the blood of Jesus Christ.
ya Yesu Kristo aliye hai. Wala kusiwepo na kisasi tena.
There won't be no vengeance ever again.
Katika jina la Yesu, nabariki maisha yako na ndoa yako.
In Jesus' name. I bless your marriage and your life.
Katika jina la Yesu, amani ya Kristo ikatawale.
In the name of Jesus, the joy of the Lord will rule upon you.
Amen. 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 Barikiwe mama. Amen. Barikiwe sana.
God bless you.
Karibu katika semina kubwa ya kufunguliwa na kuwekwa huru katika kanisa la Vuka Yordani. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe amepewa neema na Mungu kwa mara nyingine kukuletea semina ya neno la Mungu na kufunguliwa. Semina hii itafanyika katika kanisa la Vuka Yordani lililoko ArushaTanzania, kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2023. Kumbuka ni siku 4 za kufunguliwa na kuwekwa huru mbali na mateso na vifungo vya kila namna. Walete watu wote wanaosumbuliwa na roho za mizimu, miungu, majini, uchawi, roho za kukataliwa, laana, magonjwa sugu, wote watafunguliwa na wasioweza kutembea watatembea. Ndiyo, ni katika kanisa la Vuka Yordani lililoko KisongoWaya, ArushaTanzania. Semina hii itaanza saa 8 kamili mchana na kuendelea. Mawasiliano ni 0782 550 710 na 0745 489 440. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa.
Litukuzwe.